Kabisa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Ehe, kwanza uliyatarajia matokeo ya namna hii?
Kwanza kwa majina naitwa Baby Mary au Mary Lauo kutoka kamati ya Rombaya Simba Sports. Cha kwanza mimi niliyatarajia matokeo kwa sababu timu yangu cha kwanza ina uwezo mkubwa. Ndani ya uwanja inapambana vizuri.
Na matokeo ya magoli 4 ni matokeo ambayo wewe ulifikiria yanawezekana?
Yaani mimi tena nilitegemea 5, hata hazikuwa 4. Bahati mbaya tu Mungu sio Asumani, zimepatikana 4. Kivyovyote vile namshukuru Mungu kwa sababu kiukweli wamepambana, nafasi tumepata tumezitumia, nafasi chache tu tumeweza kuzipoteza kutokana na kwamba mpira sio wa timu moja, mpira ni upambanaji na ni wa dakika 90. Matokeo yanapatikana kwa timu yoyote ile iliyojiandaa na kuweza kufanya vizuri.
Na unadhani mapungufu ya wapinzani wenu leo ilikuwa ni sehemu gani? Yaani wewe kama shabiki,
Yaani mapungufu yao ni makubwa sana. Kwanza timu kama Yanga sio kuipambanisha na klabu kubwa mabingwa wa nchi kama Simba Sports. Wale yani Yanga mimi naona hata Namungo ni bora zaidi kuliko Yanga. Cha kwanza tu udhaifu wao mwingi ndani ya uwanja. Yaani kwanza wanacheza yani hawana kiwango cha hali ya juu cha kuifikia Simba Sports. Yaani Yanga kwetu sisi watoto sana. Yaani watusubiri nyuma. Kwanza washukuru Mungu tumewafunga 4. Lile moja tumewapa tu kama nyongeza, wasilie sana, wafute machozi. Maana MORRISON mwenyewe alipanic anataka kupigana na mtu. Yaani kwa toka kaunganisha, baadaye akakalia benchi anaondoka. Ameimisi Simba, naona anahitaji kwenda Msimbazi
unadhani MORRISON mnaweza mkamng'oa?
yule. Yani sio tunaweza tukamngoa, yani labda tuseme tu msubiri muda tu wa kuweza kumtangaza kwa sababu tayari tushamngoa. Dalili alizoonyesha leo dhahiri shairi anaitaka Simba bila kuulizwa.
Uko tayari kumpokea MORRISON?
Nipo tayari kwa mikono miwili kabisa.
Unadhani kitu gani atakiongeza MORRISON?
Yani cha kwanza MORRISON ni mchezaji mzuri mno, yani mchezaji mzuri sana. Kikubwa apate tu nafasi, akipata nafasi anafanya mambo ambayo hata mchezaji mwingine Tanzania hii wachache sana wanaweza kuyafanya.
Kwa nini MORRISON katolewa leo unadhani?
MORRISON kwanza hakuwa ndani ya kiwango leo. Yaani alikuwa anacheza mchezo kama hayupo uwanjani. Cha kwanza alikuwa hajajitolea. Na kikubwa yani alivyoonekana hakuwa mchezoni.